Nam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika NTV Adhuhuri, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Januari. Karibu tena, naitwa Nuru Abdulaziz. Tukianza taarifa zetu mtazamaji, tutakuwa tunaangazia suala la kujitoa uhai. Kumbuka kuna mwanamume ambaye kule Mombasa alijitoa uhai na Haki Afrika imetoa ripoti kuhusiana na suala hilo la kujitoa uhai haswa. Kevin Mutai anafuatilia. Kevin Mutai, tueleze ni yapi ambayo yameangaziwa?
Nur, kwa hakika ni kisa ambacho kilifanyika kule Kaloleni, kaunti ya Kilifi na sio hapa Mombasa. Ripoti ya upasuaji wa maiti yake Santa Kaingu imeweza kutolewa hapa katika hospitali ya rufaa ya Makadara hapa Mombasa. Nimeweza kubainika kwamba Kaingu aliweza kujitoa uhai katika kituo cha polisi cha Kaloleni na familia imekuwa ikifuatilia kisa hichi kwa kina zaidi ili kuweza na maswali mengi ili kuweza kupata kujua ni yepi yaliyojiri wakati mpendwa wao alipo fariki kwa kujitoa uhai siku moja baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi. Na hapa wako nami ni baadhi ya familia walioweza kufika hapa Mombasa kuweza kupokea ripoti hii baada ya upasuaji huo kufanywa leo alfajiri. Kwanza ukianza kwa majina, waitwa nani, alafu tueleze kufikia sasa ni ripoti gani ama kama kuna ripoti yote umeweza kupata kutoka kwa asasi za kiusalama kutoka na kisa hichi.
Kwa majina naitwa Wilfred Mtengo. Mimi ni kazi ya yule marehemu ambaye alishikwa na polisi na kupelekwa seli tena baadaye siku ya pili ikafahamika kwamba marehemu yuko Coast General Hospital akiwa amefariki. So tumejaribu kufuatilia hii habari kwa undani na tukajaribu kujiuliza maswali ambayo hatukuwa na majibu, lakini leo tumekuwa Coast General Hospital kwa upasuaji wa mwili na ripoti imebainisha kwamba marehemu alijitoa uhai kupitia kipande cha blanketi ambacho alipata ndani ya seli.
Ni tukio kilichotokea tarehe 11, 12 ndio akapatikana ameaga dunia.
11
Je, pengine mmeweza kupata taarifa yote kutoka kwa maafisa wa polisi?
Waliita sisi kama wanafamilia, tukaenda mpaka hapo, wakatueleza kwamba Santa alijitia kitanzi ndani ya seli za Kaloleni Police Station. So tumekuwa na maswali mengi ambapo hatujapata majibu, lakini leo tumeenda kwa postmortem.
Na je, pengine bado mnaendelea kuzungumza na maafisa polisi ambao wanahusika na uchunguzi?
Kwa sasa bado hatuja ongea ama hatujazungumza na afisa yoyote wa polisi kutokana kwa kituo hicho cha Kaloleni.
Asante sana. Pia kumekuwa na mashirika ya kijamii ambayo yamekuwa yakifuatilia kwa ukaribu sana swala hili Nur, na yuko hapa Shipeta. Shipeta, umeweza kutathmini kuweza kuangalia ripoti hii. Je, mmeweza kubaini nini kutokana na kisa hichi?
Naam, nimekuwa leo katika chumba cha upasuaji na tumewitness na tukaconfirm ya kwamba marehemu alikufa kwa njia ya kukosa oxygen ama inaitwa asphyxia. So kwamba hewa haikufika mpaka kwa kichwa, na inaashiriwa ya kwamba hii ililetwa na the fact kwamba alikuwa amejinyonga, lakini mpaka sasa hatujapata clear picture vile blanketi ambayo alitumia kujinyonga aliitoa wapi. Mpaka sasa pia tunajiuliza maswali, je, ikiwa alijinyonga, alijinyonga kwa kutaka ama ilikuwa kupitia mtu mwingine kumlazimisha? Na so what we are calling for is an independent investigation, an impartial investigation ya swala hili, kwa sababu it is very wanting kuona mtu anakufa katika police station. Police station cells are supposed to be the safest place ambapo Wakenya wakishikwa watapelekwa kotini, lakini kuona ripoti ya kwamba, na sio ripoti ya leo peke yake, kuna baadhi ya cases ambazo ziko huko za watu ambao wamekufa katika police station.
Kwa hivyo blanketi ilipatikana ndani ya seli kwenye kituo hicho cha polisi. So swala kuu hasa hapa ni ipi?
Swala kuu ni blanketi ile. Tunajua police station hazina blanketi. Aliitoa wapi blanketi ile kiasi cha kwamba akaweza kujinyonga nayo? Na la pili, marehemu tumeona alikuwa na alama katika mwili wake za kuonyeshwa kuwa alipigwa wakati alipokuwa amepelekwa police station. So baadhi ya mambo kama haya ndio tunaangalia ili tuweze kujua tutafanya nini kama watetezi wa haki za kibinadamu kuhakikisha haki inapatikana kwa familia.
Ombi lako kwa polisi?
Ombi langu kwa polisi ni wafanye investigation ambayo itakuwa independent, ili kama kuna mtu yoyote amehusika, Kama kuna foul play imehusika katika kifo chake, tuweze kupata haki kwa familia.
Bila shaka kumekuwa na visa vingine ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa kama hivyo vya watu kuweza kujitoa uhai, na kisa cha hapa hivi majuzi kuna kisa kimoja kiliweza kuripotiwa katika eneo la Chuda katika chuo kikuu cha TUM. Na pengine kufikia sasa kama mashirika ya kijamii mmeweza kuripoti visa vingapi na nini hasa vinachangia visa hivi kushuhudiwa katika jamii?
Okay, kwa kweli tumekuwa na visa vya, kwa majina ndio Simon Kazungu, mimi nafanya kazi na shirika la Kilifi Social Justice Center.
Kianza kwa majina tafadhali.
Kwa miaka miwili mitatu iliyopita tumekuwa na visa vya watu kujitoa uhai katika police station. Tukianzia kisa cha kwanza pale Bamba, Margaret Shukurani ambaye alijitoa uhai katika Bamba Police Station. Tukapata visa vingine viwili ndani ya Kijipa Police Station ambayo ilikuwa ni Simon na mzee mmoja alikuwa anaitwa Ngoa Mwatela ambaye pia anasemekana alijitoa uhai katika police station. Hivi juzi pia tumepata kisa chengine mwaka huu, kwa kusema Januari ni visa viwili cha Simba na hapo Kaloleni, watu kujitoa uhai katika police station.
Kwa haraka.
So tunauliza je, how safe are these station, yani custody ama cells? Kwa sababu natakana kwamba watu wakiwekwa katika cells wawe katika hali wa salama ili waweze kuwa prosecuted ili wale waliokosea wapate haki. Lakini kama wanakufa kwa station, then haki itaweza kupatikana.
Asante. Kwa hivyo kwa hakika ni swala ambalo tutafuatilia kwa kina, Nuru, ili kuweza kuwafahamisha watazamaji wetu hasa ni mambo yepi familia wako nayo, na vile vile tutaweza kuwafikia maafisa wa usalama katika eneo hilo ili kuweza kupata mwafaka kamili kutokana na kisa hichi kilichotokea huko Kaloleni baada ya jamaa huyo mwenye umri wa miaka 34 kuweza kujitoa uhai katika kituo cha polisi. Kwako Nuru.
Naam, shukrani.